Msanii Nyagoman ameposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na picha hiyo imetokea kuzua gumzo mara baada ya watu kuona labda ina utofauti wa maadili au tofauti na kadri walivyokuwa wanategemea. Of course Nyagoman ni msanii, lakini picha hii imewaweka watu midomo wazi kwa kutokana na mavazi aliyoyatumia kwenye picha hiyo. Picha hiyo imepostiwa leo November 9, 2022 na ina muda mchache tutokea ipostiwe, lakini ina komenti nyingi sana. Yaani nilitembelea kwenye ukurasa wake nikaangalia, ndio posti ya kwanza kupata komenti nyingi tokea aanze kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kwenye komenti hizo kuna komenti za tofauti tofauti, kuna wanaoshangaa, kuna wanaocheka, kuna wanaosikitika, kuna wanaomtusi. Kwa hiyo maneno ni mengi kama unavyojua wadau, kila mtu na maoni yake na kila mtu na mawazo yake. Hivyo basi nitakuja kusomea comments moja baada ya nyingine ili nikupe taarifa nzima nini kinaendelea kuhusiana na hiyo picha ya Nyagoman. Okay, kuna comment tofauti tofauti kama huyu ameandika hapa beberu, afu anaweka alama za mikono juu na kusema kali sana hiyo kakaangu, nimekubali. Lakini pia kuna mwingine amecheka, kuna mwingine amecheka alafu akaandika wow. Mwingine anaandika this nigga alafu akacheka. Mwingine ameandika umevuka mipaka, acha follow akudharau, maana hauna jipya tena wewe. Kwa hiyo unaweza kujikuta kuna wanaomponda, wanaomsifia, lakini kuna wanaofurahishwa na anavyovifanya. Mwingine ameandika Freemason imeshateka mtu huyu. Na hapa kuna mwingine ameandika hivi nyie watu wa Nyarugusu mna shida gani? Mwingine huyu dada hapa ameandika ni ujumbe mrefu siwezi nikausoma, lakini nitakuwekea hapo utasoma mwenyewe. Kuna huyu mwingine ameandika hapa ndo maana wanaume tumebaki wachache sana hapa duniani. I say, anamaanisha Nyago amekuwa mwanamke nini?